Na mchumba wako? Mna ugomvi na mchumba wako? Eh? Mna ugomvi na mchumba wako? Oh, njoo. Naona ugomvi na mchumba wako. Mmeanza lini kugombana? Tangu mwezi wa 12. Mnagombana tuna mchumba wako. Oh. Mnagombana mnarudiana. Mnagombana mnarudiana. Nyinyi mnapendana. Mnarudiana, mnagombana mnarudiana. Mchumba wako yuko wapi? Mchumba wako yuko Mbeya. Anafanya kazi? Oh, okay. Hey, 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 hey. Ah, sio wewe bwana. Samahani sana. Shut, yeah, shut, yeah, shut. Unajua wote? Eh? Oh, okay. Wanajeshi. Unataka nikuombee uolewe na wewe mwanaume wako? Eh? Mimi naona unaolewa na polisi. Eh? Ndio wewe. Ngoja, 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 ngoja. Wait, don't clap hands. Huyo mwanaume ni polisi. Eh? Ni polisi. Okay. Sasa angalia shughuli inakuja hapa. Anaolewa na polisi. Alafu yeye shut up. Hey, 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 hey. Unafanya kazi gani?
Ni askari.
Oh, askari jeshi. No. Askari jeshi na polisi. Humo ndani kuna nini humo kwenye hiyo nyumba? Hapa askari jeshi, hapa polisi. Hawa ndio maana wanagombana, wanarudiana kwa sababu wote hawajafundishwa kusamehe. Polisi hawajafundishwa kusamehe, wanajeshi hawajafundishwa kusamehe. Kwa hakuna anayesamehe.
Alafu wanajeshi wanawadharau polisi.
Wanajeshi wanasema polisi, alafu unaolewa na sasa huyu akijipima yeye anaona mimi mwanajeshi. Alafu mume wake polisi. Sasa polisi na mwanajeshi wapi na wapi bana? Eh? Kwa jamaa yako kwanza unamkuda. Yo, daughter. Leta nani kidole chako cha harusi. Roho Mtakatifu, ninatamka. Yes. Wewe. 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 Wewe.
Zoom.
Kwani umeanza mahusiano mengine? Ha? Baada ya ugomvi umeanza mahusiano mapya. Sasa ninamuombea ndoa, Mungu ananiambia usiombee hiyo ndoa, mbona ameanza mahusiano mapya?
We love you PRG.
Sasa
Too much, papa.
Unaenda kama
Sasa nafanyaje? Namuombea nini wakati ameanza mahusiano mapya? Na naona indicator kwenye mahusiano yake, lakini ameshaanza mahusiano mengine. Na ameanza mahusiano mengine baada ya ugomvi. Sasa ninapotaka kuombea, unajua Mungu amenipa kauli, nikitamka inakuwa. Amen. Sasa nataka nitamke juu ya ndoa yake, Mungu ananiambia stop it my son. Ona hiki naona ana mahusiano mapya. Sasa niombee nini? I can break the case. Which case now? This is not the case. Mimi naombea, hii sio kesi.
Akonfess yeye mwenyewe ni wake.
Yaani unajua I love Jehovah Mercy.
Yes.
Jehovah Mercy ukija hapa sio tu unakuja kufundishwa. Ukija hapa unakuja kukua kiakili.
Yes.
Ukija Jehovah Mercy unakuja kumjua nabii wa kweli. Sasa tunafanyaje bibi? Umeshaanza mahusiano mapya na huku Mungu ananiambia ndoa yake tamka. Mimi nilikuwa sikuombei. Nilikuwa natamka kwamba Baba ninaomba mwezi fulani in the name of Jesus weka. Yaani nilikuwa nakuja kufanya kitu kama hicho. Mimi ni nabii, Mungu alinipa tamko, nikitamka eko salabashatala. Nikitamka vitu vinakuwa. Sasa nikutamkie wewe wakati una mbili mbili. Nikuombee nini mwanangu?
Nashindwa jinsi ya uelekeo, jinsi ya kwenda.
Umekosa uelekeo. Haujui uende A au uende B. Kwa mimi nikwambie uende wapi? Nenda kwa Kristo. Nenda kwa Yesu. Kwa sababu mimi mume wake namjua.
Amen.
Yaani mume wako wewe mimi namjua. Nani atakaye kuoa? Mimi najua.
Amen.
Na mimi najua kama nabii. Na kwani nimejuaje mchumba wako askari polisi? Nimejuaje askari polisi mume wako? Najua unaolewa na nani. I know. Na mimi ndo ninayeweza kutoa tamko kwamba uolewe ama usiolewe.
Amen.
Watu wengi wanasema hata kama nabii ametamka kwani nini? My dear, sikiliza, achana na kauli ya kinywa changu. Mimi nikikwambia una bounce, una bounce. Kuna wengi nimewaambia una bounce, wame bounce leo ni maadui zangu. Nashangaa kwa nini wamekuwa maadui. Ukishindwa kumfight mtu join. Sio unaelewa? Ukishindwa kumfight mtu join, nenda tumkajoin mwe timu moja.
Yes.
Brother, mimi nikikwambia una fail, una fail. Sio unanielewa? Nikikwambia una fail, una fail. Na hizo confidence, nikikwambia unashindwa hata ungegalagala uchomoki hapo. Macho yangu ya rohoni brother ni mabaya sana. Umeanza kusoma? Umeanza kusoma shule? 1 2 3 4 5 6 7. 7, eh? 7.
Mwezi wa 7 tarehe 15 ndo namaliza.
Mwezi wa 7 tarehe 15 ndo namaliza shule. Oh, okay. Thank you. Thank you. Simama mwanangu, nitakuona, eh? Ni jambo la kukushauri. Siwezi kusema mwache fulani nenda kwa fulani, hapana.